Yes, bwana, straight up kabisa kutokea Kinondoni Tambuu Motors, na tupo na CEO au mmiliki wa Tambuu Motors. Kama unavyomuonaga Dotto, makelele yake mengi sana, lakini unapoizungumzia Tambuu Motors basi anaitajaga Issa ndo muhusika kabisa wa mmiliki wa Tambuu Motors. Tajiri, habari yako tajiri yangu?
Sasa inakuwaje tajiri?
Safi safi, mzima?
Kama karibuni sana Tambuu Motors.
Yes, bwana, tunashukuru Mungu tumefika hapa. Mambo ni mengi mjini yanaendelea tajiri, tunazidi kuona kila siku na biashara zinazidi kuendelea. Unajisikiaje kwanza? Tumetoka msimu wa Valentine na tunaelekea kwenye Ramadhani pia. Ukiangalia kwa Kristo tayari tumeshaingia kwa Lesma. Una lipi la kuongea kwanza? Hatujakutana tangia Valentine ile.
Ya, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Cha kwanza lazima umshukuru sana Mwenyezi Mungu, anakupa afya njema. Kila kitu unakifanya kama vile unavyopanga na kinafanikiwa. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ya.
Na tunaelekea mwezi wa Ramadhani na ukiangalia upande wa pili wa Kristo tayari wapo kwa Lesma, eh? Tumejiandaaje labda ili bosi, kwa sababu tumeweza kuona ni mtu wa dini sana.
Sasa unajua Ramadhani ni kwa sisi tunasema ni mwezi wenye rehema nyingi sana, wenye sio tu rehema, wenye baraka tele. Na mimi nafurahi sana nikifika salama na namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie nifike salama, kwani huo ni mwezi wa kuchuma kwa sisi Waislamu, tunasamehewa madhambi mengi sana. Ni mwezi wa kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, yani kuliko miezi mingine yoyote. Kwa namuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie sisi haswa Waislamu tufike salama na tupokee na tuanze kutekeleza ibada hii ya kufunga.
Sawa sawa. Tajiri Issa, tukija upande wa pili, wewe ni mtu ambaye kwa upande wa pili kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanakufuatilia. Ukimhusisha na mfanyakazi wako Dotto Magari pia watu wengi sana wanakufuatilia, lakini maswali mengi huwa watu wanakuaga nayo kutokana na utani ambao Dotto anakuleteaga. Oh, mali zako hizi za kimaskini nani za kijini hizi za mashetani zina masharti na vitu kama hivyo, tajiri upendezi, tajiri hujui kuvaa, mara uvae viatu na vitu kama hivyo. Hata kwenye comment zako watu wengi sana wanasema tajiri mbona hapendi kuvaa viatu eh? Kuna ukweli gani kwanza kuhusiana na utajiri wako na wewe kuto kuvaa viatu? Hii ni tabia yako wewe au kuna kitu chochote ambacho kinahusiana kwa wale ambao wanakuwa wana maswali mengi labda?
Unajua namna ya kuvaa ni mtu vile mwenyewe anapenda. Alafu ukiangalia mimi bwana sema ni mtu ambaye unajua mimi nasali. Mimi naomba kitu kimoja watu wasichokielewa. Mimi nafanya ibada, nasali adhuhuri, adhuhuri ni saa 7, nasali alasiri, alasiri ni saa 10, nasali magharibi, magharibi ni saa 1, na nasali insha, insha ni saa 2 ya usiku, na kuja na nasali alfajiri ni asubuhi. Sasa umeona huo ni muda, kwa kila muda kwa navua viatu navaa, navua viatu navaa. Kwa hiyo kuna muda mwingine nikitoka msikitini nasahau kuvaa viatu. Umenielewa? Kwa naogopa na zile open shoes moja kwa moja mpaka muda unafika. Lakini mtu ambaye anapenda viatu, mimi ukiangalia hata gari nikikufungulia gari hapa na leo nitawaonesha. Eh bana, mimi kuniangalia funguo ya nani ya AST, waone kabati langu. Ndio wajue kama mimi na maviatu mengi sana. Tafutie funguo ya AST na store yangu ya viatu, ni viatu mingi. Napenda sana viatu.
Lakini sababu ya wewe kuvaa viatu asilimia kubwa ni kwa sababu unakuwa unaenda msikitini mara kwa mara.
Ya, ndio maana nikuta mara nyingi kuja ofisini kuza na open shoes. Lakini ni mtu ambaye anapenda viatu sana. Na navaa muda wote, hata kuangalia kwenye picha mimi napenda viatu. Na kuhusu kupendeza sana, mimi ni mtu mzima. Alafu watu wanashindwa kuelewa mimi sio msanii. Yaani niweze kuvaa tu yale sio mahereni, sio manini, sio manini. Mimi sio msanii wa kufanya sio mahereni. Mimi navaa nguo za kawaida ambazo zenye heshima, ambazo zinakubalika katika jamii, zinakubalika katika dini. Sasa tofauti na watu waliozoea kumuona mtu atavaa sio vitu gani sio, mimi sasa mimi siwezi. Haya, kwa inabidi wanizoee, lakini navaa vizuri sana. Nashukuru familia yangu inaniambia navaa vizuri.
Kabisa.
Kwa nyinyi mashabiki zangu nivumilieni, ndio mavazi yangu.
Na haikukati labda kwa upande wote Dotto unavyokutaniaga vile bwana tajiri unajua kuvaa.
Sasa utani wa Dotto mimi naye utauweza uweze. Utani wa Dotto mimi naye mkubwa sana. Anazungumza, anatania, hana yani azungumzi kwamba anamaanisha ukweli. Na akiangalia kuna sehemu anavaa mimi nampendeza.
Okay, sawa.
Napendeza kuliko yeye.
Unampita, unamkalisha.
Kijana wangu hana shida.
Sawa tajiri. Ujue kwa watu wengine mtazamo wao wanapomuona kijana mdogo kama wewe na ukiangalia ana mafanikio, kwa mfano Issa Tambuu tukimwongelea na Tambuu Motors, ana furnitures kule, kampuni ya furnitures, mara anajenga mijengo, watu wanakuwa na tafsiri tofauti sana. Watu wanaamini bwana, ukimwona kijana ana mali au ana utajiri, basi nguvu za kishirikina, uchawi, mambo ya kuingia Freemason yanakuwa yamehusika kwa namna moja namna nyingine. Hata pia kwenye komenti zako watu wengi sana huwa wanasema hey, Issa Tambuu mbona kama bado mdogo afu pesa nyingi, ana uchawi huwa anafanyaje?
Juzi nimeona kwenye page yako umeposti video ambayo ikionyesha mtu amekupigia simu anahitaji wewe umuunganishe Freemason. Kwanza labda unaweza kuongea kitu gani watu kitu wasichokielewa juu ya mali zako na wewe kukuhusisha Freemason, na je, kweli uko Freemason, unaunganisha watu Freemason mpaka kufikia hatua mtu kukupigia simu kukwambia Issa, naomba uniunganishe Freemason? Kuna ishara yoyote ambayo ushaihusisha kwenye maisha yako mpaka mtu kukuweka direct kwenye Freemason?
Sasa unajua tatizo la uelewa wa watu unaweza kaa uko tofauti eh. Watu wote hawezi kuwa wana uelewa mmoja. Kila mtu ana uelewa wake. Na siku zote sisi hasa wa Afrika tunaamini kila kwenye mafanikio kuna kuwepo kuna ushirikina. Ndio tulivyojiwekea kwamba ili uwe na mafanikio lazima uwe mshirikina, yani uamini uchawi. Lakini kumbe unaweza ukamwamini tu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakupa bila hesabu, kwa sababu katika sifa ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake, akimpa mtu anampa bila hesabu. Yani wewe Mungu unamuomba 10, lakini ukiwa unamuomba Mungu 10, Mungu anakupa 20. Umeelewa? Ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Unamuomba 10 anakupa 20. Na mimi nataka niwaambie watu, hamna kwenye kufanikiwa kwenye maisha hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna chochote. Fanya kazi kwa bidii, kuwa mwaminifu, muombe sana Mwenyezi Mungu, lazima utafanikiwa. Jitume kwenye kazi unayoifanya, lazima utafanikiwa. Hakuna uchawi, hakuna na mchawi anaweza kumpa pesa mtu. Umeelewa? Lazima iwe kwenye. Na kuhusu kupigiwa simu ndio nimesema kila mtu ana uelewa wake. Na unajua namba yangu iko kwenye wazi, mtu yote anaweza akachukua akapiga. Na unajua tena sisi watu sote wanauelewa. Mtu mwingine kwa anaweza kaamini Issa Tambu anafanya hichi kitu. Lakini mimi kazi yangu ni kukuelekeza na kukuambia kwamba kumuelekeza, mimi kazi yangu kumuelekeza mtu na kumwambia kwamba sio kile kinachofanikiwa kimepita katika ushirikina. Na mimi nataka niambie kitu kimoja watu wajue, hamna dhambi mbaya ambayo Mwenyezi Mungu anaikataa na ameahidi mtu huyo kama hatokuwa mwenye kufanya tauba akawa amekufa na dhambi ile, basi atakaa motoni milele. Ni ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani ushirikina, kutokumwamini Mungu na kuamini vitu vingine, ndio yanabeba si Freemason na nini na nini. Ni moja ya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu amesema ukifa hujamuomba msamaha, ni moja kwa moja motoni milele na milele. Kwa unaweza kaona ni kitu gani kinakuwa kina uzito sana. Na mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu na muomba sana Mwenyezi Mungu anijalie mwisho mwema, anijalie yani mimi kila ninachokifanya duniani hapa, mimi mtu wa kitu cha kwanza nimemweka Mwenyezi Mungu mbele, na hata watu wangu jamii inanizunguka inajua hiyo. Ni mtu ambaye anamweka sana Mwenyezi Mungu mbele. Mimi naamini bila Mwenyezi Mungu hakuna mimi, hakuna chochote kinachoenda kufanikiwa. Kwa mimi nawasihi jamii nzima wajitahidi sana kwenye maisha yao, wasiamini yani kila kitu bila Mungu unaweza kufanikiwa. Mwenyezi Mungu ndo kitu pekee, mtu pekee ambaye anaweza kufanikisha kila kitu hapa duniani bila kutarajia ushirikina wala nini.
Ilikupa picha gani mtu anakupigia na kwambia Issa anahitaji uniunganishe Freemason?
Mimi nilisikitika sana. Moja ya kitu ambacho nimesikitika ni ile mtu kudhani kwamba yani kuniakilia kama anafikiria kwamba ili ufanikiwe lazima uwe mchawi. Umeelewa? Wakati kama kitu ambacho yani mimi nafsi yangu inasikitika sana ni hiyo kudhani kwamba bado kuna watu jamii naamini bila ushirikina mimi sitoboi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, nimehuzunika sana sana, na ndio maana nikajaribu kushare na watu waone namna gani uelewa wa watu ni mdogo. Yeah.
Wewe ushawahi kupigiwa simu watu wanadai labda wao Freemason wanahitaji ujiunge?
Yani mimi ndo niunge kwa hamna. Nadhani ni namna vile ambavyo mimi najiweka kwenye mitandao. Mimi najiweka ni mtu wa dini, sasa kunipigia ni ngumu. Labda ndo hao ambao wenye uelewa mdogo anakuambia niunge, lakini 9 10 ndo hivyo ya.
Sawa. Ukiachana na mambo ya Freemason, ni muda gani ulifikia ambapo ukaona bwana Issa sasa mimi hapa nimejipata? Ni baada ya muda gani ulikuwa umefika hapa Dar, au ni baada ya muda gani ulikuwa unahangaika kimaisha ukajipata? Huenda hili likawa somo kwa vijana ambao wanakuwa na mawazo tofauti, labda wanaamini kufanikiwa labda mtu paka afike uzeeni au na vitu vingi tofauti tofauti. Labda kwa hii story ambayo utatupa kwa ufupi inaweza katupa somo kidogo.
Sasa unajua kwenye kufanikiwa siku zote mtu afiki eh? Yaani hamna mtu ambaye anafanikiwa moja kwa moja afu nafsi yake inaamini kwamba sasa nimeshafanikiwa. Kwa sababu binadamu alivyo, ukipata 7 unataka upate 10. Yaani hata wewe sasa ningekuuliza utaniambia bana mimi nikipata milioni 100 nitanunua makamera, nitafanya nini, nitafungua media yangu, nitafanya nini, umenielewa eh? Ukipata hiyo akili nyingine itakwambia da sasa nataka nifungue TV langu likubwa, nataka nifanye nini, umenielewa? Ukipata TV, mimi nataka TV yangu ndio ya kimataifa zaidi. Kienda kimataifa unasema Sasa yani ndio ilivyo, binadamu hajawahi kutosheka. Mimi hata ukiniuliza hapa sasa hivi nitakwambia bado nataka nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi. Kwa siku zote maendeleo hayatoshi, lakini unamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ulikotoka sio sawa sawa na ulipokuwa. Kama ulikuwa hauna kabisa hata pesa ya kununua simu ya milioni 2, sasa hivi unaweza kununua simu ya milioni 2, unajenga familia yako inaishi vizuri, hata jamii inayokuzunguka pia kuna watu wanakutegemea nao wanaishi vizuri kupitia wewe. Ni moja ya kitu ambacho mtu unashukuru sana, unashukuru sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru jamii nzima. Kwa sababu mwisho wa siku nao ili ufanikiwe lazima ni jamii ikukubali kuunga mkono sio kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Ushawahi kwenda kwa mganga Issa?
Kwa mganga utotoni udogo ule kabla kujua dini na nini ile ya.
Ilikuwaje yani kwenda kwa mganga? Kwenda kuloga mambo ya kupata pesa au ilikuwaje?
Sasa si ile kujidanganya kwamba lazima uende kwa mganga ndio upate pesa. Lakini mwisho wa siku unakaa ukishakuwa na akili unaona mganga hawezi kunipatia pesa. Pesa.
Ilikuwaje baada ya kwenda kule na ukapata picha sasa ukaamini kwamba waganga uongo, hakuna chochote?
Sasa mganga si unajua anataka hela ita kuku nini ile, unajua familia yake inakula kuku au jala. Kwa hiyo kuna ile vitu ambavyo vya kawaida. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio anagawa riziki. Unakwenda kwa mganga lakini jua anatoa riziki ni Mwenyezi Mungu.